Na hii ni Falic TV, ndugu mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Karibu ndugu mtazamaji wangu wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Falic TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, habari niloweza kukuandalia hapa ni kuhusiana na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa katika harakati zake za kurudi na kuhamia katika Chama cha Mapinduzi CCM ambako mwenyewe ameweza kudai ni nyumbani. Hii imetokea mara baada ya yeye kuwapo katika chama cha Chadema, chama cha Demokrasia na Maendeleo. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa aliweza kufika jijini Arusha ambapo aliambatana na mke wake lakini pia na wafuasi wake, ambapo aliweza kurejea mpaka katika wilaya ya Monduli ambako ndiko alikoweza kuzaliwa. Basi tu ndugu mtazamaji wangu, nimeweza kukuandalia klipu ambayo unaweza ukaisikiliza kuhusiana na Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa jinsi alivyokuwa akiongea na watu wa nyumbani kwao. Kama unavyoweza kuona katika picha hii, watu wa nyumbani kwao ni jamii ya Wamasai kule Monduli. Basi ndugu mtazamaji wangu, tizama video hii kisha utatizama majibu ambayo aliweza kuyatoa mtoto wake Fred Lowassa wakati akihojiwa na waandishi wa habari wakati wa mapokezi ya baba yake pale jijini Arusha Airport. Karibu.
Baadhi ya vitu vyake pamoja na nyie, kwa ndio maana sababu ya msingi iliyowapelekea sasa muhamie CCM mpumzike, ili hizi kadhia zisiwepo. Lina ukweli?
Sasa unajua kwenye siasa mambo mengi tu yatasemwa. Kwa hiyo ni mtu mwenyewe tu kama busara zako kuamua kuchuja, lakini ndio maana kuna mkutano leo, basi mzee
Lakini kwa nini awali wakati anapokelewa haukuwepo kabisa? Kwa sababu inadaiwa kwamba familia lazima ingekuwepo, mama, watoto, kama ilivyokuwa mwanzo ilivyokuwa Chadema.
Sio kweli, yaani sio kweli kwa maana kwamba hatukubariki haya mazungumzo, lakini nadhani mazungumzo haya yalikuwa kati ya watu kidogo wakubwa wawili. Kwa nadhani Mheshimiwa Rais wakati anataka kuongea na mzee ilibidi waongee wao wawili kwanza, alafu kwa hata leo nimekuja CCM, marafiki zangu wa Chadema pia wataendelea kwa wale wale.
Okay, kuna ile ambalo lilikuwa linasemwa sana kwamba
Ametumia maneno mafupi, amerudi nyumbani, na nyumbani ni hapa CCM. Hapo je? Mheshimiwa Lowassa, tunakukaribisha sana. Ni dhamira yako moyoni, umeguswa kutoka moyoni. Sisi tunajua Mheshimiwa Lowassa umerudi nyumbani, umeteseka vya kutosha. Wengine tulikuwa tunashangaa kwa nini bado huko huko huko.
Waheshimiwa viongozi wote, mabibi na bwana, salamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sina mengi ya kusema, nimerudi nyumbani. Haitoshi, haitoshi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Ya Watanzania, Tanzania yenye kuwe na mwelekeo unaojenga uchumi wa watu wote. Ndugu zangu, ninawashukuru sana, ninawashukuru sana. Tumeamua kuleta Tanzania ya kisasa, Tanzania yenye maendeleo, Tanzania ya viwanda, Tanzania yenye mwelekeo, Tanzania inayoshirikiana na nchi zingine katika Afrika, Tanzania inayowapigania wananchi hasa wanyonge ili waweze kushiriki maendeleo yao, Tanzania inayopiga vita rushwa, Tanzania inayopiga unyonyaji, Tanzania inayopinga uonevu, Tanzania kwa ajili ya Watanzania, Tanzania yenye kuwe na mwelekeo unaojenga uchumi wa watu wote. Ndugu zangu, ninawashukuru sana, ninawashukuru sana.
Mbalimbali ambayo watu mbalimbali vile vile hulitumia. Nikakutana na andiko lililotoka katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2. Sijui mnaniruhusu nilisome. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangelikuwa wa Wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba sisi si wote walio wa kwetu tuliokuwa nao, Wachadema na wasio wanachadema, Watanzania wote wanaoipenda haki katika taifa hili. Hiki sio kipindi cha kuyumba, hiki ni kipindi cha kuimarika. Muda mfupi nilikuwa napitia maandiko mbalimbali ambayo watu mbalimbali vile vile hulitumia, nikakutana na andiko lililotoka katika waraka.